Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote, hatuna namna tunavyoweza kurudi kwako isipokuwa wewe umetupa neema ya kurejea kwako kwa mioyo yetu yote. Ni maagizo yako kwamba turarue mioyo yetu na si mavazi yetu, e Bwana. Baba Mtakatifu, tupe hiyo kiu na shauku na neema ya kurarua mioyo yetu ndani ya siku hizi 21. Tukaone huruma zako, tukaone wema wako, tukaone baraka yako na uweza wako ukituatamia, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kushukuru, amen. Bwana asifiwe sana. Nitumie fursa hii kuwakaribisha wote jioni hii ya leo, leo ikiwa tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka wa 2023, siku ambayo tunaanza rasmi mfungo wetu na maombi mbele za Bwana ya siku 21. Bwana asifiwe sana. Na Mungu amenipa neno la utangulizi siku ya leo. Maneno haya ni ya msingi sana kwa ajili ya kukupeleka siku 21 zijazo. Wenzangu wengine watasimama kesho, kesho kutwa na kuendelea, watakuwa wakiweka msingi katika haya na yale ambayo Mungu amewapa ili kuhakikisha ya kwamba tunavuka siku hizi 21, tunamuona Mungu kwa viwango vingine. Bwana asifiwe sana. Nina maandiko mawili ya kusimamia. La kwanza linatoka kwenye Joel sura ya 2 mstari wa 12 mpaka ule wa 13. Alafu tutasoma Ezra sura ya 8 mstari ule wa 21. Tunaanza na Joel. Biblia inasema namna hii. Joel sura ya 2 mstari wa 12 mpaka ule wa 13 unasema, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugairi mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 14, ni nani ajuae kwamba hatarudi na kugeuka na kutuachia haraka nyuma yake, na kutuachia baraka nyuma yake? Naam, sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji kwa Bwana Mungu wenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Andiko letu la pili linatoka kwenye kile kitabu cha Ezra, kitabu cha Ezra, Ezra sura ile ya 8 na mstari ule wa 21. Biblia inasema namna hii. Mstari ule wa 21 anasema, ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava. Lipigie mstari lile neno nikaamuru, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyoka. Sikiliza maneno yafuata. Kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu, na kwa mali yetu yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nitangulie kwa kusema kwamba hatuombi kwa sababu tuna shida. Hatuombi kwa sababu tunataka tu Mungu atutatulie mambo yetu yaliyokwama fulani fulani. Hicho ni kiwango cha chini sana cha mtu muombaji. Tunaomba kwa sababu maombi ni maisha. Whether tuna mahitaji au hatuna mahitaji, kuomba kwetu ni maisha. Swala la kuomba ni swala la kumwabudu Mungu, yani ni maisha yetu. Tunajisikia fahari, tunajisikia vizuri kwenda mbele za Bwana, ndio tumeumbiwa hayo. Yaani tukikosa tunasikia tumepungukiwa na kitu. Unajua, mtoto anayekuja kwako wakati tu ana mahitaji, najua bado mahusiano hayako vizuri, lakini mtoto atatamani kuwa na baba yake na mama yake wakati wote, whether ana mahitaji au hana mahitaji. Ule uwepo wa wazazi wake ni muhimu sana. Mama yangu alikuwa na notice sana wakati tuko na marehemu baba, anakuwa namna hii. Baba akishasema tu leo nasafiri, yani mimi nilikuwa naonyesha tayari hali ya kubadilika. Mama anasema mtoto wako ana huzuni sana. Kwa nini? Kwa sababu nafurahia uwepo wa baba yangu, wa wazazi wangu, hata kama sina cha kuomba mbele zao, lakini nafurahia tu. Ndicho Mungu anachotaka kwetu. Yaani kwenda mbele zake sio lazima tuwe na kitu cha kumwambia naomba hiki, naomba. Tunakwenda wakati mwingine naambia Mungu, nimekuja tu kukuabudu, nimekuja tu kutangaza ukuu wako, nimekuja tu kuona uzuri wako, nimekuja. Kwa hiyo kwenye siku hizi 21 utakapokuwa ukisema mbele za Bwana, lakini pia tafuta na nafasi ya kusikia kutoka kwa Bwana. Amen. Usizungumze tu, zungumze bila kutoa nafasi ya kusikia Mungu anasema nini na wewe. Kaa kwa utulivu, rudi ndani ya moyo wako, msikie Mungu anasema nini kwa utulivu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Maana tumezoea sisi tukuwa tunaongea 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 na hatumpi Mungu nafasi ya kutusemesha na kutusikilizisha kile ambacho yeye anataka tukisikie. Kwa hiyo maombi ni maisha. Kwa hiyo sisi tuko kwenye mfumo wa kutekeleza tu yale ambayo Mungu anataka kwenye maisha yetu. Na ndio maana kwenye Waebrania 11 mstari wa 6 anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa sababu kila mtu anayemwendea Mungu lazima aamini, moja, kwamba Mungu yupo; mbili, kwamba huwapa thawabu wao wamtafutao. Sasa anachosema nini? Unaweza ukawa unaenda mbele za Bwana lakini huna imani kwamba yupo. Anasema yeyote aliyejipanga kwenda mbele za Bwana lazima aamini kwamba yupo, atarajie uwepo wa Mungu wake, atarajie kukutana na uwepo wa Mungu wake. Ndiyo maana yake. Maombi ambayo hayakupi kukutana na uwepo wa Bwana bado maombi ya kukutanishe na uwepo wa Mungu aliye hai. Lazima amwendee Mungu aamini ya kwamba Mungu yupo. Yaani hiyo imani itakutengenezea kitu cha tofauti, kwamba utaona kabisa uko kwenye uwepo wa Bwana. Lakini la pili anasema ujue kwamba Mungu anawapa thawabu wale wamtafutao. Nataka nikujengee msingi. Thawabu Kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili sanifu tuki, thawabu ni malipo apewayo mtu na Mungu kwa sababu ya mambo aliyoyafanya. Sio malipo anayopewa mtu na mchungaji wake. Hayo hiyo inaweza ikawa zawadi, ikawa nini, lakini sio thawabu. Thawabu ni Mungu peke yake ndio anatoa. Kwa hiyo ndani ya siku 21 tunapomtafuta Bwana, tumejitesa, tumeamua kujitoa dhabihu, tumeamua kujiteketeza, maana hii ni sadaka ya kujiteketeza. Kilichokuwa kinateketezwa kwenye madhabahu ni mwili wa mnyama. Ndio maana Paulo anasema itoeni miili yenu kama dhabihu, kama dhabihu. Ndani ya siku 21, namna yetu ya kufikiri, namna yetu ya kuwaza, namna yetu ya kutenda mambo, tunajidhabihu kwa Mungu aliye hai. Na kwa sababu hiyo ipo thawabu, yapo malipo kwa ajili ya kila mmoja ambaye ameamua kwa dhati ya moyo wake kujidhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Sasa nimekusomea mistari yetu ya kusimamia kwa sababu katika maombi haya tuna mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza ni shukrani mbele za Mungu aliye hai kwa sababu ya mwaka wa 2023. Ametuonyesha uwepo wake, ametuonyesha ukuu wake, ametuonyesha uwezo wake na mambo lukuki aliyoyafanya. Nitakufafanulia baadaye kidogo. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, na lenyewe nitakufafanulia tunapokwenda, ni kuitafuta kutoka kwa Bwana njia iliyonyoka kwa ajili ya 2024, 2024, mwaka unaokuja. Mwaka unaokuja. Sasa ili tuweze kuyafanya hayo mambo mawili kwa ufanisi, tunarudi pale kwenye Joel. Anasema lakini hata sasa, tarehe 27, asema Bwana, nirudieni mimi. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Anataka tumrudie Bwana kwa mioyo yetu yote. Hakuna namna ambavyo tunaweza kumshukuru Mungu kutoka ndani kama hatujamrudia Bwana kwa mioyo yetu yote. Haiwezekani. Anasema irarueni mioyo yenu na wala si mavazi yenu. Unajua kurarua? Nilikuwa na tafakari sana hiyo. Ni kama umeshika kitambaa hiki unakichana chana namna hii, unakirarua, unakirarua. Daudi alivyokuwa amemkamata simba alimrarua namna hii, ameshika akararua namna hii. Anasema irarueni mioyo yenu. Anachotaka manake ni twende kwa toba mbele zake, twende kwa toba mbele zake. Sasa hatuna namna tunavyoweza kuirarua mioyo isipokuwa Mungu ametusaidia kuirarua mioyo. Tukajitazama namna tunavyowaza, namna tunavyofanya maamuzi, namna tunavyozungumza na wenzetu, matendo yetu. Inafika mahali unasema, Bwana nihurumie, unararua moyo wako. Nimekuwa na ulimi usemao uongo, unararua moyo wako. Nimekuwa na moyo uwazao mabaya, unararua moyo wako. Nimekuwa na miguu iliyo miepesi kukimbilia mabaya, unararua moyo. Nimekuwa na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, unararua moyo. Anasema lakini hata sasa nirudieni mimi, asema Bwana. Irarueni mioyo yenu na wala si mavazi yenu. Kanisa la leo tumekuwa tukirarua mavazi, lakini si mioyo. Mungu anataka turarue mioyo, tuichambue chambue namna hii, tuchambue chambue namna hii, tuchambue, tusiache kitu kilichojificha, tuchambue chambue namna hii. Ndiyo maana ili uweze kutubu kwa kweli lazima moyo uraruliwe, na huwezi kurarua moyo isipokuwa Mungu amekusaidia kurarua huo moyo. Ndio maana Mungu aliporarua moyo wa Daudi namna hii, akaambia, oh, nimekosa, nimekosa Mungu wangu, nimekosa. Huwezi kurarua moyo mpaka umepata ufahamu wa ubaya wa dhambi ulioficha moyoni. Nakumbuka ujumbe mmoja Mungu alinipa, nilihubiri miaka iliyopita. Ee Bwana, nipe kuijua dhambi yangu. Sio rahisi kuijua dhambi yangu. Ni rahisi kuijua na kuiona dhambi ya mchungaji wangu. Ni rahisi kuiona, kuijua na kuisema dhambi ya rafiki yangu, lakini sio rahisi kuijua dhambi yangu. Ni rahisi kujua na kuona dhambi za waumini wangu, lakini sio rahisi kuijua. Kwa sababu hiyo sitaweza kurarua moyo wangu, na kwa sababu hiyo sitaweza kukurudia wewe Bwana. Siku 21 ziwe kwetu ni za kurejea kwa Bwana na kumwambia Roho Mtakatifu, ninaomba neema ya kurarua moyo wangu ili niweze kutubu kwa kweli. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Tukimrudia Mungu kwa moyo, Mungu ana furaha, kanisa limepona. Kanisa limepona. Anasema ni nani ajuae kwamba atarudi na kutuachia baraka? Kwa sababu yeye ndiyo mwingi wa rehema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira. Nani ajuae tukirejea kwake na kuirarua mioyo yetu atatuachia baraka? Maana yake hatujararua mioyo, hatujamrudia, hakuna baraka, hata tungetamka namna gani. Ndio maana anasema afichaye dhambi zake kwenye Mithali hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha, aziungamaye na kuziacha, aziungamaye na kuziacha atafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii kama kuna kitu tulichokuwa tunatakiwa kukihubiri kwa nguvu zote ni dhambi kuliko mafanikio, kwa sababu dhambi ndiyo inayoharibu mafanikio. Kwa hiyo nikikuhubiria mafanikio ukiyapata, nikaacha kushughulikia dhambi, dhambi inakuja inaharibu mafanikio. Unafanikiwa, dhambi inakuja inaharibu mafanikio. Kwa hiyo kama kuna kitu cha kuhubiri sana ni dhambi, ili uweze kutunza mafanikio Mungu anayoyaleta. Mungu apishirie mbali. Niliyowasikia vijana wa fulani walikuwa ni watumishi kwa upande wa uimbaji. Mungu amewasaidia, wameimba, wakafanikiwa, wakabarikiwa, wakawa na mashamba, wakawa na viwanja, wakawa na nyumba, wakawa na gari, lakini hawakuwa naweza kusema na neema ya Mungu au na taaluma ya kuwafanya waweze kushughulikia dhambi. Dhambi ilipokuja ilitafuna yale mafanikio yote, ilitafuna. Yule kijana alikuwa analia, anasema kwamba tumefanya hiki, tumefanya hiki, tumefanya, lakini vyote hivi leo vinaonekana ni bure, vimesambaratika sambaratika huko. Kwa sababu ya nini? Dhambi. Watoto wangu tushughulike na dhambi kuliko kitu kingine, kwa sababu dhambi ndiyo inaharibu kufanikiwa kwetu.
Na kufanikiwa, lakini tusiache dhambi. Tushughulikie dhambi zaidi kuliko kufanikiwa, kwa sababu tukifanikiwa alafu tukaiacha dhambi ni mporomoko hujawahi kuona, mporomoko hujawahi kuona. Tasema mume wangu nimekaa naye miaka 20 na ngapi sijui, tumejenga ni dhambi haiangalii, itanyambua moja moja moja. Kwa hiyo kama kuna kitu cha kushughulikia, mambo yale saba ile Mungu aliyotupitisha, yale maisha yako yote yasitoke. Yani huwa unajifanyia analysis kila itu hapo leo mpaka unaondoka hapa kaburini. Ulimi wa uongo, macho ya kiburi, mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazao mawazo mabaya, miguu iliyo mepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo wasemaye uongo, na mtu apandaye fitina kati ya ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka kukujengea msingi ndani ya siku 21. Ni siku za kuvaa magunia kwa jinsi ya rohoni. Wenzetu yani ingekuwa tuko kwenye agano la kale, hapa kila mtu angekuwa na salfeti lake, gunia amevaa namna hii. Majivu tumejipaka namna hii. Ni siku za kuomboleza, tunararua mioyo, tunamrudia Bwana. Rarua, chana chana namna hii. Usiuonee huruma, jiangalie wapi unafeli, wapi unakwama ndani ya siku 21. Ndani ya siku 21 mwambie Bwana, nataka nitoke kitu kingine. Unajua dhambi ni nzuri kutubu ukijulishwa wewe mwenyewe na Roho Mtakatifu. Ni tamu hujawahi kuona kutubu kuliko ukiambiwa na watu wewe wewe wewe. Kwanza unajenga kiburi na ugumu wa moyo kwamba wananiona, kwa hiyo lakini Roho Mtakatifu ukitulia namna hii akakwambia hii ni shida, utalia na kumwambia Mungu, yani utatoka pale uko vizuri. Utatoka pale uko vizuri. Maombi yetu hayatakuwa na tija na faida kama hatutaweza kurarua mioyo yetu na kumwambia Bwana, niangalie nje, ndani, ndani, nje, ndani, nje. Weka tohara kwenye kinywa changu, tahiri moyo wangu, niondolee uovu wa aina yoyote. Turarue mioyo yetu, tuweke foundation. Mimi hata nikikwambia wewe una kiburi, Tony una kiburi, sio sawa sawa na Roho Mtakatifu akikudhihirishia kwamba wewe una kiburi. Mimi nakwambia utalia vibaya sana na kumwambia Bwana, umeniona. Sasa jambo la kwanza ambalo nimesema ni shukrani. Shukrani kwa Mungu kwa ajili ya 2023. Unakumbuka thimu yetu 2023 Januari tarehe ya kwanza kabisa tulihubiriana hapa na Mungu alitupa lile neno, tumetembea nalo mwaka mzima. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Tunamtaka Bwana, na kila tulipokuwa tunakwama katikati ya mwaka tunarudi pale pale, Bwana tunakutaka wewe na nguvu zako. Mimi sijui wewe kwa upande wako, lakini mimi ndio ilikuwa point of reference yangu, nakutaka Bwana na nguvu zako katika hili. Sasa tumemwona Mungu katika mambo mengi, na kitu ambacho Mungu anakitaka kututengenezea ndani ya siku hizi 21 ni kuwa na moyo wa shukrani. Huwezi kushukuru kama huna moyo wa shukrani. I'm telling you. Lazima shukrani ni attitude. Ni hali ya moyo. Huwezi kushukuru kama moyo wako hauna shukrani. Haiwezekani. Ndio maana wale wanaokuja kwenye Bible study, sura ile ya 4 kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Musa anawakumbusha wana wa Israeli mambo mengi, alafu anasema pale, kwa nini Bwana aliyafanya hayo yote? Bwana aliyafanya yote ili mjue kwamba Bwana ndiye Mungu. Glory be to God. Huwezi ukamshukuru Mungu kama moyo wako haujajua ya kwamba Bwana ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nilipotoka siku ile ya Bible study, huo ndio ukawa wimbo wangu kwamba Bwana umenipa mke kwa sababu wewe Bwana ndiwe Mungu. Mungu wangu ulinipa watoto, wewe Bwana ndiwe Mungu. Bwana umenipa neema ya kuanza huduma, Wewe Bwana ndiwe Mungu. Mungu unanipa neno kila Jumapili kwa ajili ya watoto wako. Wewe Bwana ndiwe Mungu. Baba, umenipa chakula na mavazi. Wewe Bwana ndiwe Mungu. Oh, huo ndio umekuwa wimbo wangu kwamba Bwana wewe ndio Mungu, kwa sababu ameyafanya yote ili mimi nijue kwamba Bwana ndiye Mungu. Glory be to God. Na nikishajua kwamba Bwana ndiyo Mungu, moyo wangu unaanza kujengeka, kupata ile attitude ya shukurani. Ndio maana Yesu anasema kwenye Mathayo 11 mstari ule wa 26, 25, na kushukuru Baba Bwana wa mbingu na nchi, kwa sababu mambo haya umewaficha wenye hekima, ukawafunulia watoto wachanga. Moyo wake umejaa attitude ya shukurani kwamba Mungu, ninauona uwezo wako, kwa uwezo wako na hekima zako uliwaficha wengine, ukawafunulia wengine. Uliwapa wengine watoto, ukawanyima wengine watoto. Hatuna ugomvi na wewe, wewe Bwana ndiwe Mungu. Uliwapa wengine ulemavu, ukawapa wengine hali ya kutokuwa na ulemavu. Kumbuka watu walimuuliza Yesu, huyu mtu kwa nini amekuwa kipofu, amefanya dhambi gani? Akasema huyu tangu kuzaliwa, ili Mungu apate utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yote yanayofanyika yanatuelekeza kumuona na kumtambua Bwana kwamba yeye ndiyo Mungu na si vinginevyo. Ndiyo maana Zaburi ya 116 Daudi anafika mahali moyo wake umejawa na shukrani, anajiuliza maswali: nimshukuruje? Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake alionitendea? Nimrudishie, moyo wa shukrani, nimrudishie nini? Tangu Januari mpaka naelekea Disemba sijameza hata Panadol. Nimrudishie Bwana nini? Tangu Januari mpaka Disemba amenipa neema ya kumtolea sadaka. Kuna watu wameshindwa, walitamani hawakuweza. Tangu Januari mpaka naenda karibu kuvuka mwaka, amenipa mavazi, amewalinda watoto wangu, amelinda ndoa yangu, amenisikizisha neno lake, amenipa kulielewa neno lake. Kuna watu wanasikia lakini hawaelewi. Mimi amenipa kusikia na kuelewa. Nitamrudishia Bwana nini kwa ukarimu, ukarimu, ukarimu. Mungu ni mkarimu, hana uchoyo. Alafu ile hali ya shukurani inamtengenezea kuwajibika. Anasema nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Shukurani siku zote lazima ikupeleke kwenye kuwajibika. Haiwezekani umshukuru Mungu alafu ubakie hapo hapo. Shukurani inakwambia kuna kitu cha kufanya. Haya uliofanyiwa haiwezekani. Utamtendea Mungu nini? Utamfanyia Mungu nini? Daudi anajiuliza, maanake akifikiria Mungu alimtoa machungani kule, aliwaacha kaka zake waliokuwa mahandsome. Mzee Yese anapitisha watoto, anapitisha, anaambiwa hakuna, hujabakiza mwingine. Anasema kuna katoto kadogo kako huko, anasema mlete, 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 mlete. Analetwa, anapakwa mafuta. Daudi akikumbuka yale kutoka machungani mpaka kuwa mfalme, anasema nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake. Ndiyo maana alipokuwa anacheza mbele za Bwana wakati sanduku la agano linaingia, mke wake alimdharau sana Mikali, akamwambia, mfalme, unakuwa kama mmoja ya mabaradhuli, unajifunua nguo zako mbele ya wafanyakazi wako. Akamwambia, mke wangu, mimi siko mbele ya wafanyakazi wangu, ilikuwa ni mbele za Mungu aliye hai, aliyemnyang'anya baba yako ufalme akanipa mimi ufalme. Glory be to God. Huyo ndio ninamshukuru, huyo ndio ninamchezea, huyo ndio ninamsifu. Moyo wangu umejaa shukrani. Glory be to Mtu anacheza, wewe unamwangalia kwa jinsi ya nje. Ukimwona mtu sijui amepiga magoti, wewe unamwangalia kwa jinsi ya, hujui kule ndani ya moyo wake anatafakari nini na Mungu wake. Ndicho kile kinamdrive, kinamsukuma kumwambia haiwezekani. Hebu piga hayo makofi, hebu cheza mbele za Bwana. Daudi anamwambia ilikuwa mbele za Bwana, mbele za Bwana, mbele za Bwana, kwa sababu Bwana ndiye Mungu. Glory be to God. Siogopi wafanyakazi wangu, siogopi sijui mke wangu, siogopi sijui. Na kwa sababu mke wake alimdharau, Mungu alimpiga utasa. Kaambia utazaa, umekosa adabu. Tafundisha siku moja hapa somo la sifa, sifa mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kwenye Kumbukumbu la Torati anawaambia sura ile ya 8 kianzia mstari wa 10 wa 6 wa 7 wa 12 kule, anawaambia hivi: mtakapojenga nyumba nzuri, makundi yenu ya ng'ombe yatakapoongezeka, dhahabu zenu zitakapoongezeka, msimsahau Mungu. Maana yake nini? Mkumbukeni Mungu. Maana yake nini? Mshukuruni Mungu. Anasema msije mioyo yenu ikasema kwamba nguvu zetu na nafsi zetu na uwezo wetu yamefanya haya. Uko ni kukosa shukurani, ni utovu wa nidhamu. Mwambie Mungu, kama si wewe hii nyumba nisingejenga. Kama si wewe huyu mume nisingekuwa naye mpaka sasa hivi. Sio kwa sababu mimi na akili sana. Kama sio wewe huyu mke ningeshampoteza siku nyingi. Kama sio wewe nisingeelewa hata neno lako ninalofundishwa kila leo. Kama sio wewe nisingeweza kutenda lolote ninaloweza kutenda. Kama sio wewe nisingeweza kuwa mbunifu kwenye biashara. Kama sio wewe, ndugu zangu, hatuna cha kujivunia sisi yani ni bure. Yani hatuna cha kujivunia hata kidogo, hata kidogo. Tukijua hilo tutavunjika mbele za Bwana na kumwambia Mungu, mimi ni nani? Mimi ni nani? Siwezi kujipa mayai ya watoto mwenyewe, siwezi. Siwezi kujipa mbegu ya watoto mwenyewe, siwezi. Siwezi kuhubiri mwenyewe watu wakaelewa, siwezi. Siwezi kusikia mwenyewe nikaelewa, siwezi. Roho Mtakatifu ni wewe, ni wewe. Utasikia kugaragara na kumwambia Bwana, nikurudishie nini kwa ukarimu wako ulionitendea. Utashangaa commitment ya kumtumikia Mungu inaongezeka. Utafika mahali utaambia wote mkiacha acheni, lakini mimi najua Bwana alichonifanyia nitafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kwa Mungu hatuendagi kwa mkumbo namna hii. Hatuendi kwa mkumbo namna hii. Fulani mbona commitment yako wewe na Mungu alichokufanyia. Ukienda kwa mkumbo umepotea. Kwa sababu si kila mtu anamuelewa Mungu kama wewe unavyomuelewa. Ndio maana wewe unaweza ukatoa sadaka iliyo bora, mwenzako akatoa kilema. Kwa sababu gani? Tofauti mnavyomuelewa Mungu na heshima mnayompa. Ndio ilivyomtofautisha Kaini na Abeli. Mungu anawaambia watoe sadaka ya wanyama kuonyesha damu imemwagika. Yeye anaenda kutoa mazao. Si unaona kwenye picha unatuonyeshaga moshi ule wa Abeli ulinyoka namna hii. Moshi wa Kaini ukasambaa sambaa tu, yani haufiki mahali popote, unakwenda kwenda hivi. Kwa sababu gani? Hujafuata maagizo ya Bwana. Sadaka kilema mbele za Bwana. Eti mbuzi anakwenda hivi, anakwenda hivi, ndio unamleta madhabahuni pa Bwana kwamba ili sasa huyu siwezi kumfanyia chochote, mpelekeni huko kanisani, mpelekeni huko kanisani. Mbuzi. Kasome kwenye Biblia, sadaka kilema. Umetumia huko kwenye daladala, amebaki ni chenchi chenchi, 500 500, ndio Jumapili unakuja kutupia hapa. Hujamjua Mungu bado. Hujamjua. Hujamjua. Mtu mwenye mahusiano na Mungu wiki nzima anapanga kwamba Bwana, ninatoa kwa kadiri. Kiingereza anasema in proportion to. Yaani sadaka yako ni kulingana na Bwana alivyokubariki. Kama una uwezo wa kutoa 10,000 kanisani, Jumapili ukatoa 5,000, yani wewe umetoa kilema. Kama una uwezo wa kutoa 500 ukatoa 200, Sio level yako. Sasa level yako hakuna mtu anayefahamu, hata wewe huwezi kujua level yangu mimi ya utoaji ni kulingana na Mungu alivyonibariki. Ili proportion tu. Kwa hivyo sasa, si sadaka kila siku tu. Na Mungu anasema tu siku ya msiba wako ukilia, baba, baba, sadaka yako ikoje? Kwani hii mifano iko dhahiri, iko dhahiri huku duniani huko. Apige simu mtu ambaye unaona kwamba hana value kwako. Yaani akina nini? Tafadhali nipigie. Hakuna chochote. Unaangalia huyu naye. Yaani Mungu awasameni nyinyi hapo. Nyinyi mnaniangalia pamoja na mimi. Unaangalia, lakini akipiga, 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 akipiga. Baba mchungaji wako unajua huyu sijui ananiombeaga. Subiri, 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 subiri. Kwa sababu ya nini? Si unajua unaweza kupiga hata saa 8 za usiku ukamwambia Bwana leo nimekabwa saizi naomba niombee. Mtu wa namna unafikiri akipiga simu yako utawaambia wengine hebu kwa unanyamazisha wote kwanza. Unaambia wote kwanza nyamazeni. Nataka nipokee hii simu. Labda inakuja na baraka zangu asubuhi asubuhi namna. Lakini akipiga yule ambaye unajua wenyewe, nitajibu baadaye. Na hata baadaye yenyewe upige. Kwa sababu unamhesabu yeye kama nini? Kilema, hana msaada kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati mwaka wa 76 baba yangu alikuwa amesafiri nje kidogo. Kwa hiyo mimi wakati ule nilikuwa na miaka mingapi? Dogo tu, na nafikiri ndio nilikuwa wa mwisho. Wakati wanarudi kutoka Misri, ndege ilikataa kufungua matairi namna hii. Kwa hiyo rubani akawaambia kila mtu asali kwa sala yake. Ndege inazunguka Dar es Salaam hapa namna hii, hataki kutua. Chini huku tayari zima moto na nini washajiandaa, watu shingo namna hii tu. Mama yangu na wengine wako pale uwanja wa ndege wanaangalia tu namna hii kwamba ndege saa yote inaweza kufanya nini? Inaweza kuanguka na watu wakapoteza maisha. Wanazunguka, wanazunguka, wanazunguka. Baadaye sasa kule ndani kila mtu wenye wanaomba Kimeru wanaweza kuomba Kimeru, kila mtu lugha yake. Baadaye ndio matairi yakanini yakakunjuka namna hii. Alafu ndege ikatua. Ndege ilivyotua watu walimsahau Mungu, wanakwenda kwa rubani, ndio hongera sana rubani, hongera sana bwana, hongera sana bwana, hongera sana. Lakini wameshindwa kumrudishia Bwana shukrani kwamba Mungu hapa haikuwa uhodari wa rubani, ni kila mtu alilia kwa jinsi yake, lakini tumefanyiwa hayo wema wako, lakini hatuoni. Tunapeleka sifa kwa rubani. Wewe unapeleka shukrani zako wapi? Mimi ni expert wa kufanya biashara, Mungu anakuangalia tu. Mimi najua sana Mungu anakuangalia tu. Mimi unapeleka wapi shukrani zako? Hauna chochote unachokiweza wewe na mimi, hakuna. Anasema pasipo mimi ninyi hamwezi neno lolote. Hata kuchukua ugali kuweka hapa huwezi pasipo yeye. Kama unabisha, jaribu uone. Kamba linayo uone. Pasipo yeye sisi hatuwezi neno lolote. Sasa Roho Mtakatifu anatengeneza attitude ya shukrani kwenye moyo wako. Kwa hiyo mshukuru Mungu ndani ya siku 21, hata kwenye kile kitu ambacho uliona kama wewe ulifanya. Yani kama hakikumuhitaji Mungu, nataka nikwambie hakuna chochote kisichomhitaji Mungu. Hata kile ambacho unakiona kwamba hiki naweza kufanya, huwezi. Mungu atakufelisha. Mungu atakufelisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la pili ni kutafuta njia iliyonyoka kwa ajili ya 2024. Ezra anasema ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza.
Mbele za Mungu. Unajua kuamuru maana yake ni kama ametoa amri, unataka utaki. Akaamuru kufunga ili watu wajinyenyekeze. Tuko hapa ndani ya siku 21 kujinyenyekeza mbele za Bwana ili kutafuta njia iliyonyoka kutoka kwa Bwana. Maana yake njia iliyonyoka haiko kwa mchungaji wako, haipo kwenye dhehebu lako. Njia iliyonyoka iko kwa Bwana peke yake. Ili tuipate lazima tumtafute Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Ezra alijua kwamba njia iliyonyoka inapatikana kwa Mungu peke yake. Gerard, nifungulie nisomee hapo Zaburi 27 mstari wa 11. Alafu mjomba pale utanisomea Yeremia 31 mstari wa 9.
Zaburi 27:11.
Twende.
Zaburi 27:11
27:11, yes.
sema, E Bwana, unifundishe njia yako na kuniongoza katika njia iliyonyoka, kwa sababu yao wanaoniotea.
Aha. Ehe. Kuna watu wanamuotea. Manake kuna watu wanataka kupindisha njia zake, njia za watoto wake, njia za mafanikio yake, na anajua yeye hana uwezo. Kwa hiyo anasema, "E Bwana, unifundishe nini? Njia yako." Ehe. Alafu
Na kuniongoza katika njia iliyonyoka.
na kuniongoza katika njia iliyonyoka. Na hicho ndicho tunachokitaka 2024. Tunamtafuta Mungu ili tuipate kutoka kwake njia iliyonyoka kwa ajili yetu, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya mali zetu, ili yule anayetuotea asiharibu mali zetu, asiharibu watoto wetu, asiharibu utumishi wetu, asiharibu, kwa sababu hatujui mwaka wa 2024 umebeba nini, adui ameweka nini. Ndio maana tunamtafuta Mungu ili atuongoze katika njia iliyonyoka. Bwana Yesu asifiwe. Ushindi wa 2023 sio ushindi wa 2024. Tunafunga chapter ya 2023, tunamtafuta Mungu, upako mpya, mwaka mpya, mambo mapya, vision mpya. Glory be to God. Ehe, mjomba twende Yeremia 31 mstari wa 9.
Yeremia 31 mstari wa 9 anasema, watakuja kwa kulia
Watakuja kwa kulia na kwa maombi, nitawaongoza, nitawaendesha kwenye mito ya maji.
na kwa maombi, nitawaongoza, nitawaendesha kwenye mito ya maji, katika njia iliyonyoka.
Katika njia iliyonyoka,
Katika njia hiyo hawatajikwaa,
katika njia hiyo hawatajikwaa.
maana mimi ni baba wa Israeli
Maana mimi ni baba wa Israeli
na Efraimu ni mzaliwa wangu wa kwanza.
na Efraimu mzaliwa wangu wa kwanza. Asante sana. Kazi yetu ni kwenda kwa Mungu kwa kulia. Kwa kulia. Na kwa maombi. Alafu yeye atatuendesha katika njia iliyonyoka. Katika njia iliyonyoka. Na ndiyo shughuli tulionayo hapa siku hizi 20 na ngapi? 21. Sasa ukiangalia kwenye kitabu cha Kutoka sura ile ya 38 mstari wa ya 33 mstari wa 2 mpaka wa 3, unaweza ukaona kwamba Mungu alikataa kwenda na wana wa Israel kwa sababu ya dhambi zao. Akawaambia, siendi na ninyi, ila nawapa malaika wa kwenda naye. Nawapa malaika wa kwenda naye. Musa akajua iko tofauti ya kuwepo na ya uwepo wa malaika na uwepo wa Mungu mwenyewe, iko tofauti. Musa akamwambia hivi, ukiendelea ile mistari mpaka kule wa 14 na wa 15, akamwambia Bwana, kama hatujapata neema machoni pako, hapa hatuondoki. Hatuondoki. Lakini tunaomba tupate neema machoni Ili twende na wewe. Twende na wewe. Bila neema yako hatuondoki, maana yake hatutatoboa. Malaika ana uwezo, malaika ana nguvu, lakini sio sawa sawa na uwepo wako. Sio sawa sawa na uwepo wako. Lakini nini kilichomfanya Mungu akatae kwenda nao? Alisema mimi nikienda na ninyi nitawaharibu njiani, mna shingo ngumu, hambadiliki. Musa aligaragara, alilia, alitubu, akamwambia Bwana, sisi hapa hatutoki. Hatutoki. Na unajua ndani ya siku hizi 21 ni kumwambia Mungu kwamba Mungu, tunajua wewe ni mwingi wa rehema. Tunajua wewe unatangaza mwisho tokea mwanzo. Tunajua wewe uliamuru 2024 iwepo kabla misingi ya ulimwengu kuumbwa. Tunaomba uwepo wako e Bwana. Pasipo na uwepo wako, pasipo na uwepo wako, ndoa yetu haiwezi kutoboa 2024. Pasipo na uwepo wako, kazi zetu haziwezi kutoboa. Pasipo na uwepo wako, huduma yetu haiwezi kutoboa. Tunaomba neema yako iende pamoja na sisi. Tunaomba uwepo wako kwenye masomo yetu uende pamoja na sisi. Tutamtafuta Bwana, uwepo wake, neema yake iende pamoja na sisi. Mungu akamwambia Musa, umepata neema machoni pangu. Na hicho ndicho tunachokitafuta mbele za Bwana, kwamba tupate kibali. Tupate kibali. Kwamba tumevuka au tutavuka 2024. Sio shida. Lakini tunakwenda na nani? Tunakwenda na nani? Sina akili mimi ya kufanya ndoa yangu ivuke 2024. Sina akili hata kidogo. Sina hayo maarifa, sina. Daudi anasema maarifa hayo ni ya ajabu, yananishinda mimi, hayadirikiki, hayadirikiki. Kwa sababu wewe Mungu, kuzimu uko, kwenye giza kwako ni kama mchana. Mchana ndivyo hivyo, uko kwenye pande za, anasema maarifa hayo ni ya ajabu, hayana mfano, hayadirikiki. Tunamtaka mtu wa namna hiyo kwenda naye 2024. Bwana Yesu asifiwe. Na ujumbe wa siku ya tarehe 1 tayari Mungu ameshauweka moyoni mwangu. Ananiambia hili ndilo neno kwa ajili ya watoto wangu kutembea nalo mwaka mzima wa 2024. Chochote utakachokutana nacho, hiki ndio point of reference. Watarudi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, kwa nini tunafunga? Kwani hatuwezi kuomba bila kufunga? Kwani hatuwezi kuomba bila kufunga? Kwa nini tunafunga? Ukiangalia Mathayo ile sura ya 6 mstari wa 5 mpaka wa 6, Yesu alipoulizwa na wanafunzi wake kwamba awafundishe sijui kusali, aliwaambia kwamba wanaposali waingie kwenye chumba chao cha ndani. Wasiwe kama Mafarisayo wanaokwenda barabarani wamevaa nguo ndefu wakitaka waonekane na watu. Anaambia ingieni kwenye chumba chenu cha ndani. Nikawa najiuliza sana, chumba iko cha ndani ni kipi? Na kwa nini aliwaambia kwenye chumba cha ndani? Aliwaambia kwenye chumba cha ndani kwa sababu alikuwa anasisitiza utulivu. Unasema na Bwana, lakini unamsikiliza anasema nini na wewe. Nimekuambia kuna nguvu kubwa sana unapomsikia Mungu anakuambia Undole, wewe una kiburi, kuliko unapoambiwa na mtu mwingine. Iko tofauti kubwa sana. Kwa hiyo kwenye siku hizi 21 nena na Bwana, lakini mpe nafasi aseme na wewe. Mwambie Mungu, unapendezwa na mimi jinsi nilivyo, unanionaje? Mpe nafasi, msikilize. 2023 nimekutumikia kweli unavyotaka. Usingoje mchungaji wako akwambie, haitakuwa na nguvu kama utakavyosikia kutoka kwa Mungu mwenyewe. Japo mchungaji anaweza kukwambia akielezwa na Mungu, lakini msikie Mungu wewe mwenyewe. Kwa hiyo chumba cha ndani nimefananisha Na ulimwengu wa roho. Kumbuka sisi tunaishi kwenye limwengu mbili, ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa mwili unatawaliwa na ulimwengu wa roho. Mambo yanayotendeka kwenye ulimwengu wa mwili yanaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Mabadiliko yoyote unayoyataka kwenye ulimwengu wa mwili kwanza lazima yaanzie rohoni. Ndio maana Mungu alisema hivi kwenye ile Mwanzo sura ya 5, hii sura ya nyuma nyuma hapa kidogo, inasema aliwaumba mwanamke na mwanaume, aliwaumba kwenye ulimwengu wa roho. Hapo walikuwa hawajaonekana bado, inaonekana aliwaumba kwa wakati mmoja kwenye ulimwengu wa roho. Alafu ndio baadaye anakuja anamtengeneza Adamu, alafu anamtoa Eva, anadhihirisha kwenye ulimwengu wa mwili. Ndio maana tunasemaga ndoa kwanza ni kitu cha rohoni kabla hakijawa cha mwili. Ndio maana solution za matatizo yako ya ndoa yanapatikana rohoni, sio katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo ukikaa kwenye ulimwengu wa mwili utaumia sana, kwa sababu majawabu yanapatikana kwenye ulimwengu wa roho, na wewe umekataa kwenda kwenye ulimwengu wa roho. Na ndio maana anachofanya shetani, kwanza anaanza kuweka uadui katika ulimwengu wa roho kati yako na mke wako, kama alivyoweka uadui kwetu sisi na Mungu kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana Yesu alipokuja alianza kushughulikia kwanza uadui kati yetu na Mungu kwenye ulimwengu wa roho ili kutupatanisha na Mungu. Glory be to God. Ndio maana siku zote mimi nikitofautiana na mke wangu, siku zote zote mimi sianzagi mwilini, naenda kwanza rohoni, naambia Mungu, hapa tayari kuna shida imeingia kwenye ulimwengu wa roho, kuna roho ya faraka tayari, kuna kiambaza cha chuki kimeshaanza kujengwa, kuna uadui umeshatengenezwa. Kama damu yako Yesu ilivunja uadui kati yangu mimi na Mungu, damu yako inaweza kuvunja uadui kati yangu mimi na mke wangu. Glory be to God. Kama damu ya Yesu ilivunja uadui kati ya sisi na Mungu, inaweza kuvunja uadui kati yako wewe na jirani yako. Lakini shida, hatuweki haya mambo kwenye matendo. Unauona uadui umekuwa developed, alafu unaendelea kuupalilia badala ya kuushughulikia, kwa sababu ukiuona uadui unatokeza kwenye ulimwengu wa mwili, ulishatengenezwa kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana sasa unajitokeza tu. Kwa hiyo yule aliye rohoni anasoma mazingira, anajua hapa shida tayari ilishatengenezwa rohoni. Ndani ya siku hizi 21 tunaingia kwenye ulimwengu wa roho, tunajua kuoperate kwenye ulimwengu wa roho, kuvuruga mambo yote na kutafuta njia iliyonyoka kwenye ulimwengu wa roho. Vitu vyote unavyoviona kwenye ulimwengu wa mwili viliumbwa kwenye ulimwengu wa roho kwa kutamka. Hivi vitu vilikuwa vipo, viliumbwa kwa kutamka. Ndio maana ulimwengu wa roho unatendewa kazi kwa matamko. Glory be to God. Kumbuka kuna ulimwengu, nitakuja kufundisha hili somo. Kuna ulimwengu wa roho wa nuru na kuna ulimwengu wa roho wa giza. Wote unaoperate kwenye matamko. Ndio maana haijalishi matokeo. Nasema nimekwenda, nimeombewa, ni sawa. Ulimwengu wa giza unaweza ukatamka na ukapona, lakini itakula imani yako, itakupeleka, itakupotosha namna hii. Alafu na huo uponyaji sio wa muda mrefu, ni temporary. Na ndio maana kama unaona siku hizi wanasema sana nyumba ya matamko, ni kwa sababu gani? Ulimwengu wa roho wa giza na wenyewe una matamko. Ndio maana mchawi hawezi kuloga mpaka ametamka. Atachukua picha yako, atachukua sijui nguo yako, ataanza kutamka, atatamka kwa sababu ndio anataka matokeo. Kesho yake unajikuta wewe umeamka mgonjwa. Na ulimwengu wa roho wa nuru na wenyewe unaoperate kwa matamko. Ndio maana tunasema hapa tunapiga katika jina la Yesu, tunavunja, tunaharibu kwenye ulimwengu wa roho wa nuru. Matokeo yanakuja kwenye ulimwengu huu wa kawaida. Glory be to God. Kwa hiyo matokeo wewe yasikuogopeshe. Swala jua kwamba ni ulimwengu upi umetamka. Ulimwengu upi umetamka? Oh, nimepona. Sawa, umepona kwa kutumia matamko ya ulimwengu upi? Ulimwengu wa roho wa giza au ulimwengu wa roho wa nuru?
Kwa sababu hata shetani anaponya, hata shetani anaweza kukupa hela, hata shetani anaweza kukupa gari au nyumba, anaweza kukupa mke, anaweza kukupa mke, anatamka. Na ndio maana alimtamkia Yesu kwamba nitakupa, nitakupa. Ni ulimwengu wa giza, matamko ya ulimwengu wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini tunafunga? Tunafunga kwa sababu tunataka kupunguza hali yetu ya kuwa sana kwenye ulimwengu wa mwili. Tunataka kwenda sana katika ulimwengu wa roho. Yaani robo tatu ya mwili wetu, nikitumia mfano huu, uwe kwenye ulimwengu wa roho, alafu robo ibaki kwenye ulimwengu wa nini? Huu wa kawaida, ndani ya siku 21. Mfungo ni kitu ambacho kinakupeleka zaidi kwenye ulimwengu wa roho, kinakupeleka kwenye utulivu zaidi, kinakupeleka kwenye chanzo zaidi, ili uweze kuleta matokeo kwenye ulimwengu wa mwili. Ndio maana hata wachawi wakitaka kukuloga wewe, wengine huwa wanaambiwa nendeni mkafunge. Kasome kwenye Biblia, wale watu walisema watafunga sijui siku 40 Beni kwa ajili ya kumuua Paulo. Walisema watafunga siku 40 mpaka wamuue Paulo, mpaka wakishe Paulo amekufa. Wewe mtu uliokoka sio wa kawaida. Ili wakupate wewe lazima waende kuingia kwenye ulimwengu wa roho wa giza, alafu wakupate. Utashangaa tu, aliingia chooni kateleza akaanguka. Nini? Watu walishafanya vitu vyao. Kaa kwenye ulimwengu wa roho wa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua sisi tulishaingizwa katika ulimwengu. Unajua ulimwengu wa roho uko ndani ya Kristo. Yaani ndani ya Kristo ndio kule kuna ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unapoingia kwa Kristo, manake uko tayari kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo jua namna ya kuoperate. Unapofunga manake unataka ile sensitivity ya kuwa na mahusiano na ule ulimwengu ambao umeshaingia kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo. Nje ya Yesu Kristo uko kwenye ulimwengu wa mwili. Ndio maana nimekuambia tunaishi kwenye ulimwengu mbili. Tuko nje ya Yesu Kristo, lakini tuko ndani ya Yesu Kristo. Takufundisha vizuri tutakapokwenda huko mbele, Mungu akitupa neema. Kwa hiyo sasa napomalizia, ukiangalia kwa mfano Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 20, unamkuta mfalme Yehoshafat, mfalme aliyefanikiwa sana, ana majeshi na kila kitu. Biblia inasema mistari ya kwanza kwanza wakamletea taarifa kwamba maadui zako wameshajipanga mahali fulani, wanakuja kukushambulia. Mfalme, Biblia inasema akaogopa. Akaogopa. Imagine, umeshawahi kufikiria kwamba eti mfalme anaweza kuwa na hofu? Lakini nataka nikwambie namna hiyo, hofu haiogopi cheo chako, haiogopi taaluma yako, haiogopi fedha yako, haiogopi hali yako. Hofu inampata mtu yoyote. Na ndio maana tunamtafuta Bwana kwa sababu hatujui 2024 adui ametutengenezea hofu za namna gani. Biblia inasema mfalme akaogopa, kaogopa. Lakini uzuri alijua wapi msaada wake unatoka. Biblia inasema Jehoshafati akauelekeza uso wake amtafute Bwana. Glory be to God. Na ndio maana sisi tunaelekeza mioyo yetu tumtafute Mungu aliye hai, kwa sababu tunajua 2024 bila Bwana hatutoboi. Ndio maana hatuna mahali pa kukimbilia, tunaelekeza uso wetu kumtafuta Mungu aliye hai. Glory be to God. Jehoshafat akaamuru watoto sijui wake na kila Myahudi kufunga. Ndio maana napenda tunapokuja na watoto wetu mahali hapa, napenda hata ukiwaona wanalala, we waache walale, kuna kitu wanapata, sio bure. Hawa ni watoto tofauti na wale ambao hawako hapa, wako huko mtaani nje, ni tofauti sana, so, sana. Kwa hiyo Jehoshafati aliamuru kufunga. Kwa nini aamuru kufunga na mfalme ana majeshi? Mfalme ana askari, ana vifaru, ana kila kitu. Kwa nini asiseme tu, chukua hiyo, anza kupigana? Alijua. Sio pesa yako inayoweza kukusaidia wakati mwingine. Sio mali zako zinazoweza kukusaidia, sio kazi ulionayo.
Vyote vinaweza vikafeli. Jehoshafati alijua, akageuka kumtafuta Bwana, akatangaza kufunga watoto nani nani wote. Akamwambia Bwana, sisi hatuna nguvu juu ya hawa watu wenye nguvu namna hii, hatuna uwezo na hatujui tufanye nini. Imagine ni mfalme anasema hatuna tunalolijua tufanye nini, wala hatuna nguvu. Mungu wetu aliamua kuingia kwenye ulimwengu wa roho kwa kufunga ili walete matokeo kwenye ulimwengu wa mwili. Glory be to God. Mfalme ambaye ana kila kitu aliamua kuingia kwenye ulimwengu wa roho. Watoto wangu, tutamani mambo haya. Mifungo usione kwamba ni mateso, ni sehemu ya maisha yetu katika kuboresha tu mahusiano na Bwana. Yaani ni kama afya fulani hivi. Umeona kwamba najisikia leo nijitenge na chakula, nijitenge na television, nijitenge na nini. Yaani nataka tu nikae uweponi mwa Bwana. Basi. Hata ikibidi kuimba tu tenzi na kumwabudu Mungu, huna ombi lolote, imba tenzi zako na kumwabudu. Yaani just that. Kabisa. Hii hapa tunayofanya hapa, hii inakuchochea uweze kuwa na ya kwako binafsi. Ukiona wewe ni Mkristo na huna private prayer nyumbani kwako na wapi, wewe bado hujafika level Mungu anayotaka, bado. Ukitegemea hii hapa kanisani tu, bado. Yaani lazima uwe na zile za kwako binafsi kwamba sitaki leo, sitaki kuonana na mtoto, sitaki kuonana nani, nimeshaweka mambo vizuri, mtapika maharage, sijui mtapika nini, leo nataka nikae uweponi mwa Bwana. Full stop. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Watoto wangu, haya ni mambo tunakujengea kama msingi kwa ajili ya siku hizi 21. Kuwa na utulivu mbele za Bwana. Rarua moyo wako mbele za Bwana. Mwambie Roho Mtakatifu, hata sijui namna nzuri ya kukushukuru wewe. Ninaomba unipe ufahamu nijue kukushukuru wewe. Ndugu zangu, hakuna kitu kibaya kama moyo uliokosa shukrani. Yaani mtu anaona ni kawaida, tu anaona ni kawaida, unampa kitu anaona ni kawaida, unafanya hivi anaona ni kawaida, wewe ni kawaida, ni kawaida. Moyo hauna shukrani hata kidogo. Hapana, hapana. Mwambie Mungu, nifundishe kukushukuru wewe, kuwashukuru wengine, binadamu wenzangu. Nipe kuona moyo wa shukrani, nipe, mimi sijui. Wakati mwingine namwambiaga mke wangu, wakati mwingine tunaongea tunamwambia, wakati mwingine hata hatuna haja ya kuwalaumu watu. Dhambi imetuharibu, dhambi. Shida tu ndio hiyo. Ndio maana hatuna shukrani, kwa sababu ni dhambi tu. Dhambi tu. Kwa hiyo msamehe tu mtu, msamehe tu mtu. Kwa sababu ni shida, ni dhambi. Lakini Mungu akiondoa, akishughulika na tatizo la dhambi, moyo utakuja tu, shukrani itakuja yenyewe. Itakuja tu yenyewe. Itakuja tu yenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua wakati mwingine mtu akikukosea unakasirika. Hivi kinachokufanya ukasirike ni nini? Manake inakuonyesha kwamba kuna aina ya maisha tulitakiwa tuishi lakini hatujaishi, ndio maana unakasirika. Yaani kuna namna Mungu alitutengeneza tusiishi iko kilichotokea. Sasa ile ndio dhambi ile. Umeona, ndio iliyotuvuruga. Na ndio maana tunakasirika. Vinginevyo tungefurahia. Mtu kakutukana umefurahia, sijui kakwambia nini umefurahia. Lakini ukiona unachukia, maana yake kuna kitu sahihi kilitakiwa kiwepo, sasa hakipo. Ili kiwepo tunahitaji msaada wa Mungu. Sijui kama mnanielewa. Kabisa. Kabisa. Yaani ukiona tu unakwazika, wewe rudi nyuma, jua kwamba maana yake ni kwamba kulikuwa na kitu cha kimungu kilitakiwa ndio kitendeke, lakini kwa sababu ya dhambi kile kitu kimenyimwa nafasi. Kwa hiyo anza kumuita Mungu, ambie msaidie tu mke wangu, mume wangu, ili ajue alichopaswa kutenda ili kilete furaha na amani, kwa sababu hiki alichotenda sicho cha kwako Mungu, ndio maana kinatuvuruga. Jamani, hakuna kitu kizuri kama kukaa uweponi mwa Bwana. Mjomba, karibu hapa mbele utuongoze kwa maombi ya dakika 10 ya moto. Moto jioni ya leo tunapokwenda kuhitimisha. Hakuna ugeni nyumbani mwa Bwana. Glory be to God.
Nataka kuona watu tuko kazini, tunaomba kulingana na tunapopata maelekezo ya kimadhabahu. Ukiambiwa vunja vunja, ukiambiwa kemea kemea, ukiambiwa toba toba, ukiambiwa nini nini. Kwa hiyo haya, tuna dakika chache mbele za Bwana leo kama siku ya kwanza ya ufunguzi. Bwana asifiwe sana. Karibu Jo.
Makofi kwa Yesu Kristo aliye hai. Makofi tena kwa Mfalme Yesu, kwa sababu ni siku 21 za kumuona Mungu kwa kiwango kikubwa sana. Haleluya. Lakini kwenye kitabu cha Mithali sura ya 16 mstari wa kwanza anasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Maana yake nini? Kwamba kile ulichokiandaa, utakachokuwa umekiandaa siku 21 ndicho kitakacholeta matokeo. Maana yake nini? Kwamba kama umeamua kujinyenyekesha, kushuka chini, ndicho kitakachotokea. Lakini kama utakuja kutalii, maana yake utapata kutalii. Kwa hiyo nataka nikwambie neno hili lililokuja siku ya leo kwamba Ezra alipoamua kujinyenyekeza kwa Mungu akasema naliona haya kumwomba mfalme vikosi ili ni tuweze kwa ajili yetu na watoto wetu, kwa ajili ya njia tunazoiendea. Lakini nikaamua kujinyenyekeza kwa Mungu, na walipojinyenyekeza kwa Mungu wakaona majibu. Utakwenda kuona majibu ukijishusha, utakwenda kuona majibu, haijalishi wanakwambiaje. Nataka nikwambie Mungu atakwenda kujifunua. Ni Mungu anayejifunua. Haleluya. Ni Mungu anayejifunua. Amelituma neno lake lipate kutuponya. Amelituma neno, ili neno ni wakati wako, ni wewe. Yaani ni private na Mungu. Sio mimi na ni mimi na Mungu. Nataka nimuone Mungu, nataka nimuone. Hizi wiki tatu nataka nimuone. Nataka nikusikie Mungu kisema, nataka nikuone. Ni wewe ndio kusema. Hebu sema pamoja. Hale kama shando raba saikotama. Rikando ramase liakabo shando raikatabasi. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya tuombavyo. Unaweza, unaweza kufanya, unaweza, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya tuombavyo, zaidi ya tuombavyo, rikamasa, zaidi ya tuombavyo, unaweza kutenda zaidi ya tuombavyo. Unaweza Baba, rikamasai, unaweza Jehova, iko na mashanda rabo saiko yakana mashanda rababa saiko mambo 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 yoriana masaiko tabasaya rikana mashanda. Hebu nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu unaweza.